Hey, karibu. Hamjambo nyote, habari zenu? Karibu katika channel Dr. Wilson Swahili Channel. Naitwa Dr. Wilson Tayo, ni mtume katika mwili wa Kristo. Nasema asante kwa nyote ambao mnatazama video hii, nyote ambao mmejoin, mmekuwa subscriber katika familia hii. Mungu wa mbingu awabariki, Bwana wa nchi awezeshe, afanikishe katika kila jambo mnalofanya, na waombeeni baraka za Mungu. Bwana watetee, awazunguke na uwezo wake na nguvu zake, na neno lake liwaongoze, liwe taa na mwanga katika njia zenu. Karibuni nyote mnaojiunga na mimi asubuhi ya leo. Leo nataka kuzungumza kuhusu tawi hili ambalo limeshika kwa mkono. Hili jani linaitwa jani la miujiza. Jani la miujiza, yaani kwa kizungu linaitwa miracle leaf. Sasa hili ni jani la miujiza. Hili jani unaweza kulitafuta sana, lakini labda linapatikana karibu na wewe mahali ulipo. Hili jani ukilipata, mambo mengi sana utaweza kutatua. Hili jani ukilipata, mambo mengi utaweza kutatua. Lakini ndio uweze kuyatatua, ni lazima uelewe vile utalitumia ili uweze kubadilika, kupata zile baraka zinazotokana na Mungu aliyekuumba. Bwana Mungu ameweza kuwezesha vitu vingi sana, ameumba na amewezesha viweze kukaa karibu na sisi ili tuweze kufadhili au kufaidika kutoka kwa hizo vitu. Lakini maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunapokosa maarifa ya kuelewa vile tunaweza kupata faida ya vitu hivi, basi tuko katika hatari ya kusumbuka na kuumia na mambo mengi, kwa sababu hatuna ufahamu wa kuelewa vitu hivi na kufahamu nguvu ambazo zinapatikana katika viumbe ambavyo Mungu ameumba na akatupatia. Nataka uelewe wewe Mkristo na wewe Muislamu na wewe Muhindi na mwanadamu yeyote unayenitazama kwenye runinga yako ama kwenye YouTube channel hii, nataka nikuambia kwamba suluhisho la kila tatizo ambalo uko nalo, jibu la kila swali ambalo uko nalo liko karibu na wewe. Kile ambacho hatuna ni ufahamu wa kuelewa kwamba tumejibiwa na tunajibiwaje. Lakini wewe ukifungua masikio yako na uwe memba wa hii channel na ufuatilie mafundisho yangu, utaelewa vitu vingi sana vitakavyokusaidia kuchangia maisha. Basi kwamba unapofuata channel hii kwamba sasa umepotoka, kwamba sasa wewe si mfuasi wa Kristo tena, kwamba umefanya vitu hivi kuwa miungu yako. Nataka nikuambie yote ni maneno ya uongo tu ya historia. Tunasema kwamba ni hekaya za Abunuwasi. Nasoma Kiswahili kinasema hivyo, hekaya za Abunuwasi, yani maneno matupu na methali tu za watu. Nataka uelewe ya kwamba katika Mwanzo 1:29 anasema Mungu kwamba vitu hivi nimewapa viwe na vya chakula kwenu, viwe na msaada, muweze kusaidika navyo. Vinaweza kuwasaidia katika magonjwa, vinaweza kuwasaidia katika kula chakula, vinaweza kuwa ni matunda ya kula, vinaweza kuwa ni maji ya kutumia kuoga, inaweza kuwa ni miti ya kutatibu matatizo mbalimbali. Maana mwanadamu alikwisha kuingia katika matatizo, mashaka makubwa duniani wakati Adam alikwisha kupoteza ule nafasi ya kwanza aliyopewa na utukufu kamwacha. Sasa uwezo huu wote uko katika vitu vile. Isaya 5:13 anasema watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Unapokosa maarifa unakuwa katika mateko na ufungwa fulani. Kila ambacho hujaelewa na kukifahamu, kile kinakuwa ni kizuizi chako. Huwezi kuenda mbele ya kila ambacho, zaidi ya kila ambacho unaelewa. Ufahamu ulio nao na maarifa ulio nayo ndio yatakusongesha viwango vingine. Karibu katika channel hii na video hii naweka jambo ambalo unaweza kutumia. Waweza tumia ili tawi katika mambo mengi. Majani haya unaweza kuyatumia katika masuala mengi, lakini nitaweza kuzungumza swala moja tu ambalo unaweza kulitumia na likaleta mabadiliko. Tafuta maji ya bahari au maji ya mto au maji ya kisiwa, maji ya mto au maji ya mvua, uweze kuweka hapa katika chupa hii. Alafu chukua jani moja bichi ambalo linatokana na jani la miujiza, naita tawi jani la miujiza, linafanana namna hii, usilirarue, lakini likunje tu namna hii, alafu liingize katika chupa hiyo. Jambo la pili utafanya, tafuta jani la mdalasini. Kuna mtu mmoja, rafiki yangu mmoja katika channel yangu ya Tanzania hii kutoka Tanzania, amesema ili tawi linaitwa tawi la mdalasini, linaitwa kwa kizungu bay leaf. Sasa chukua uandike majina yako, alafu kile unahitaji upande huu, alafu pia liingize pale. Ukishaingiza hapa ndani, funga, alafu anze kufanya maombi yako kwa siku 3. Waweza funga na kuomba kama unaweza. Ombea chupa hiyo, omba Mungu afungue milango ya hilo jambo, omba Mungu awezeshe milango yako kufunguka. Omba siku ya pili, omba siku ya tatu, omba. Kama unaweza funga, kama hauwezi, omba kwa siku 3. Ukishamaliza, chukua lile tawi la mdalasini, liondoe pale jinsi uwezavyo, liondoe pale, maana lina kazi bado. Alafu ulianike kwa jua, iweze kuipiga kabisa jua direct kutoka juu mchana saa 6, jua limwagikie kabisa iweze kukauka. Alafu lichome, alafu useme mahitaji yako, urushe hewani mavumbi. Then maji yale yanayotoka hapa umwage katika maji yako ya kuoga yote. Uoge yale maji mara moja, ukishukuru Mungu kwa milango yako kufunguliwa. Tawi lililobakia pale la miujiza halina kazi tena, limemaliza kazi. Watafuta njia yote vile unaweza, weza kulitupa, weza kulitumia vile unataka, lakini halina uwezo, limeshafanya kazi yake. Hiyo ni mambo yote moja inayoweza kufungulia mambo, kufungulia miujiza. Kwa Mungu hakuna miujiza. Miujiza iko katika anga ya mwanadamu. Mwanadamu ndiye ana miujiza. Sasa Mungu akifanya mambo ambayo yanapita uwezo wa mwanadamu katika anga ya mwanadamu, ndiyo tunaita miujiza. Lakini upande wa Mungu hakuna miujiza, kwa sababu kwake yeye mambo yote yanawezekana. Kwa hivyo yanafanyika tu katika anga la mwanadamu, ili mwanadamu aweze kuona yale ambayo hangeweza kwa masomo yake, hangeweza kwa nguvu zake, hangeweza kwa taabu zake na kujitahidi kwake. Basi kiwezekana katika anga hilo la mwanadamu, ndiyo inaitwa miujiza. Nasema asante wote mnaotazama na wale ambao mtaendelea kutazama, ili video hii iweze kukusaidia na isaidia wengi. Shiriki video hii na watu wengine watumie, ili uweze kuwa faida kwao. Asante na Mungu wa mbingu akubariki. Bwana akuwezeshe tena kujiunga na mimi katika video inayokuja ya Kiswahili. Amani ya Bwana iwe pamoja na nyote katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna swali lolote, andika hapo chini ya comment hiyo na nitakuja kukujibu. Bwana akubariki.